Bongo Trendy TV.
Ameposti tena kwenye Instagram yake akilalamika kwamba kuna mapato au kuna kiasi kikubwa cha hela ambacho mpaka leo hii hajakipata.
Yeah.
Na watu wanashangaa, msanii kama yeye ni msanii mkubwa sana, kwa nini analalamika vile wakati anajua stahiki zake anazipataje?
Ni msanii gani?
Harmonize.
Na Nyadundo, mimi simjui huyo. Nyadundo namjua. Nyadundo anatakiwa ajifunze kitu kimoja, mkuki kwa nguruwe. Kwa binadamu mchungu. Yeye anajua kudhulumu wenzie. Anajua kudhulumu watu. Sasa yeye hata hajadhulumiwa anapiga kelele. Kelele za nini ndugu yangu? Diamond hawezi kukudhulumu wewe. Hana muda hata kukudhulumu. Na hiyo ngoma yako Diamond haimfaidishi kitu chochote. Labda mimi naambia tu echi, nenda kapitie vile mapato vile, chukua tunaenda tukaongeze tofali pale kwenye ujenzi wako. Ile hela haimsaidii kitu Diamond. Diamond kakusaidia, mheshimu, mpe heshima yake. Kwa nini kila siku ukilala ukiamka unataka uende kushusha heshima Diamond? Na uzuri Diamond hajawahi kukujibu hata siku moja. Kama watu wanavyosema H Baba unaongea lakini Nyadundo hajawahi kukujibu. Sasa na mimi ndo narudi kwake. Huyo Nyadundo mbona yeye kaongea? Mbona kukiche anamwandama Diamond? Nataka nimwambie Nyadundo, fanya mziki wako. Usipende kulalamika sana, alafu usipende kudanganya watu. Mimi nakujua na kufahamu, usipende kudanganya watu. Diamond wewe humdai, Diamond ndiye anakudai, anakudai maisha yako yote unayoishi yametokana na Diamond. Bila Diamond wewe ungekuwa nani sasa hivi? Diamond kakuchukua wewe hujulikani, hata panya hakujui. Mbu mwenyewe kukung'ata anakukwepa. Mimi uzuri nilibahatika kumuonaga Nyadundo mwanzoni. Kavaa rangi ya njano, kanda mbili, nyingine nyekundu. Kapiga rangi mbili fresh na ni fresh. Heshima kubwa, anapiga hadi magoti. Kaambia wewe mwanaume apige magoti, simama mdogo wangu. Brother, mimi nataka nimwai Diamond, yani mwanangu ule Simba. Nimepewa nafasi hata nikapande pale tu perform. Nikamwambia kule ni mbali na nauli una. Nikazama mfukoni nikampiga kama 50 kwanza. Changamka, afuai kwenye ile show. Inaweza kuwa ndo sababu ya kukutana na Diamond leo. Akawahi, ilikuwa Mbagala kwenye show ya Diamond Platnumz pale Da Live.
Live.
Ndio mara kwanza napanda pale. 50 yangu sijui ndo alipitia laba na akapitia na kajinsi na kaenda kupanda pale. Eti leo mimi ananitukana, eti leo mimi mashabiki zake eti wananitukana mimi. Empiga mahesabu. Yaani mimi ambaye nili play part yangu kwa mtu ambaye simjui na nikamsaidia ili ende kakutana na Diamond. Hajawahi kuzungumza hata siku moja. Kwa nini asemi ukweli? Na wote waliomsaidia Nyadundo hajawahi kuwataja hata siku moja. Ni uselfish. Wanataka kusababisha watu watuone sisi tuna roho mbaya. Mimi nimekusaidia. Nauli yangu ndio imekusababisha uende kukutana na Diamond. Na nimekutana na wewe uzuri kweupe kwa Akili the Brain studio. Ukienda pale unamchekesha mtoto wa Akili the Brain kidogo ili acheke nini na nini hivyo. Wasijua Akili the Brain mtoto wake wa Kihindi. Lazima sasa enda mchekeshe kidogo. Mimi ndo nimemjulia pale. Baadaye nimemsaidia kwa sababu ni msanii mwenzangu. Sijamwekea dharau, nimemheshimu. Nikamsaidia mtu ambaye simjui. Kaja kutoka eti kafahamika eti yule brother yule chenga sana. Wewe unaweza kutamka michenga. Na bado tumekuja tumefanya ngoma mimi na wewe ya attitude. Tumepiga goma mimi na wewe, yani goma kubwa kabisa. Umekata vesi zangu umepunguza wewe, inaonekana sijaimba lakini bado watu wakapenda kile nilichokiimba. Unanidhulumu na hela, yani kwamba mimi sasa mimi nani sasa, yani mimi nani? Ili nikae kimya. Sasa usirudi kuja kumzungumzia Diamond kwamba kuna moja mitatu siku siku ngwaru, uongo. Alafu waheshimu mziki. Wale mziki wamekupa heshima. Usiseme eti nawapa onyo sijui nini sijui nitaamka. Ndio nini yani? Waheshimu, ile ni kampuni kubwa ya usambazaji kwenye kazi za mziki. Wale jamaa wako vizuri, wametusaidia, wanatuokoa wasanii sasa tunalipwa vizuri. Na naomba makampuni mengine tena yaje kama Ziki, tupate fedha, wasanii walipo albamu zao, EP zao vizuri. Sasa leo wanataka kuwakosoa mziki ili wasaidie watu wengine. Unaandika kwamba ili wengine sasa nini wasaidiwe? Acha roho mbaya. Kwa usimuhusishe Diamond kwenye vitu vyako ambavyo havieleweki. Kwani hiyo kwangwaru yako kama ungeimba peke yako nani angekusikiliza? Angekusikiliza nani? Watu mnaenda kumsikiliza Diamond sio wewe. Ndio nikwambie sasa hawakukusikiliza kwa sababu ulikuwa hujulikani. Nani ana muda wa kukusikiliza wewe? Nani anakujua?
Mtu anaona tu Diamond kaimba na msanii wake, acha nikamsikize Diamond Platnumz, Simba Dangote, tajiri mtoto, bilionea. Anaimba. Sasa wewe unajitafuta eti unataka kushindana na mtu ambaye ana mahela mengi. Diamond zamani sawa, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Zamani sawa alikuwa anajitafuta, sasa hivi ana hela. Sasa tusiongee ukweli. Mimi msema kweli, nimekaa zangu huku, we nimetulia, naongea ukweli. Chuki ni chuki yenu, roho yangu mniachie. Naongea ukweli. Diamond sasa hivi hela anayo na anasaidia watu. Sasa kwa nini tusiongee ukweli? Eti leo eti mtu anajua kwangwaru imefanyaje kwangwaru? Mimi nataka nifuatilie nani zangu, tulipe kwanza sisi. Nyadundo. Nilipe kwanza mimi attitude, nilipe kwanza mimi, alafu ndo anze kuzungumzia kuhusu kwangwaru. Ili watu wajifunze. Angela akwenda kutibiwa India mpaka leo, na uliahidi na ukaongea mbele za watu. Kili na Chidi hata wajulikani wako wapi, umewazimisha kabisa. Maskini ya Mungu. Hivi wewe ulifanyiwa hivyo? Diamond alikufanyia hivyo? Haya, nilipe yako kafedha kangu mimi kwanza. Alafu kisha maliza na mimi mtafute Diamond Platnumz Simba samwambie kuhusu kwangwaru. Kwa sababu naona kama wewe ukilala ukiamka ukiona watu wametulia unaamka na jambo lako. Wewe kwangwaru imefanya nini kwangwaru? So watu wanajua ni ya kwako, ulimshirikisha Diamond. Na mkataba wako upo, uko wazi, si ulilipa deni? Lakini ile ngoma ipo kwenye hakimiliki ya WCB. Sasa kelele zinatoka wapi? Unakurupuka, toa ngoma zako mpya, endeleza. Kama ngoma zako mpya haziingizi fedha, waambie watu. Mimi najua sasa hivi huna hela. Hela zimeisha na uliandika moyo sasa, huyu mwanamke aliondoka hapa wakati yupo hela zote ziisha mpaka benki ilikuwa haisomi. Haisomi kweli, na hela ulikuwa huna. Sikuwa naambia watu huna hela. Sasa kama unapiga kelele kuhusu kwangwaru na kuomba, nipe mimi hela zangu za attitude. Alafu ndo rudi kwenye kwangwaru. Watu watakuelewa. Unaambiwa kabisa mkuki kwa nguruwe, mchungu kwa binadamu.
Sasa hivi brother H, sasa hivi hata lebo haisikiki kabisa.
Tufanye Lebo Gans walifukuzwa kodi pale. Walifukuzwa kodi pale, walitolewa mbio, vitu viliwekwa nje. Meza nini vyote viliwekwa nje. Piteni pale muone kama ofisi ipo.
Kwa hiyo HQ haipo pale.
Haipo, akatuma gala mizigo. Sasa gala mizigo tunatuma nani pikipiki ile. Kweli bebe vifaa vya ofisini. Ilisomba kuanzia asubuhi mpaka jioni. Inasomba inapeleka nyumbani, tunahamisha meza wanaweka hapa. Linarudia tena linabeba speaker linapeleka. Toyo zile, sio zile toyo. Ndio imebeba vitu. Imehamisha. Sasa nini? Ofisi hakuna, muizeni ofisi iko wapi? Mbwembwe nyingi, mikola mingi, ofisi iko wapi? Oh, huyo H Baba, sio na nini? Haya, waonyeshe watu. Mimi nimeondoka peke yake kitu kimekufa. Kafukuza watu wote, haeleweki. Ndio mjue kuna watu sisi tunamcontrol mtu, tunamuongoza mtu anaendelea vizuri. Kampuni zote zile zote ziliondoka zile. Balozi zote ziliondoka. H Baba hayupo. Kampuni zitakufuata kuhusu nini? H Baba mtu wa watu, swara tano, anaheshima, anaongea kitu point. Watakufuata huko na nani na Mwaija. Mwaija watu hawamtaki kwa sababu ni muongo muongo mbea. Sasa mimi nikamwambia unakosea. Sasa ofisi hana, wasanii hana, studio hana, pakulala sasa hivi ndo kabakiza pakulala na penyewe. Mimi namshauri mdogo wangu jenga. Jenga, narudia, jenga mdogo wangu, huu ndio muda wako wa mwisho, jenga. Nyie mwambie ukweli, Nyadundo, jenga, nakwambia ukweli, jenga. Usidanganye watu na nyumba, nyumba huna, jenga. Kama wadanganya watu, endelea kuwadanganya watu. Huna nyumba yoyote, hata msingi wa nyumba huna. Ukionyesha lile gorofa ni la sala. Onyesha cha kwako, jenga, acha maneno. Alafu juzi namweta shabiki eti ushindi wa Yanga. Anakimbia sasa eti ele. Nyinyi wachezaji wa Yanga, chezeni mpira, acheni unafiki. Chezeni mpira, huyo mwamba chenga. Nyadundo ana staili moja sio nzuri. Mimi namjua. Siongee unafiki wala sio ushabiki. Mimi ni shabiki wa Simba. Yanga nawapenda kwa sababu wanafanya vizuri. Respect kwa Yanga na mnachokifanya, respect kwenu. Lakini Nyadundo sio shabiki wa Yanga. Sio. Nyadundo ni shabiki wa Simba damu. Simba walimchukuaga Diamond kwenda kuperform Simba Day. Yanga wakatafuta msanii wa kwenda kuperform kwenye Yanga Day. Nakumbuka Alikiba alikuwa hayupo. Sababu angeperform Alikiba. Sababu Alikiba ni Yanga kweli. Ndio nakuchambulia sasa mtu ambaye mbele yenu ni mnafiki nyinyi hamjui. Wakaona basi tumpe dili hata Nyadundo.
Nyadundo akapewa ile dili. Si kwamba yeye ni shabiki wa Yanga wala sio mwana Yanga, yeye ni Simba damu, Simba lialia. Nakukumbusha. Unakumbuka ile issue mimi nilienda kuchukua kateni ya uwanja wa Taifa? Sasa wewe ukafuatilie, kaichanganue ile. Ilikuwa ni mechi ya nani? Ilikuwa mechi ya Simba.
Mechi ya Simba ndio.
Sasa mechi ya Simba mimi tulifuata nini? Nilikuwa mimi na Nyadundo tuko uwanja wa Taifa. Mechi ya Simba tulifuata nini sasa? Kama yeye ni Yanga. Ni mwana Simba kabisa. Alivyopewa ile dili ya kuperform siku zile ndio akashuka na kamba ile akadondoka. Hiyo ni kapewa mchongo basi. Mungu akamjalia, ni jambo la kumwombea heri kwa sababu angedondoka juu angekufa. Tulimwombea akapona, ni jambo zuri. Endelea kuimba mziki wako. Usidanganye mashabiki wa Yanga eti Yanga, Yanga, uongo mtupu. Kwa hiyo tokea siku ile anataka kuwadanganya wana Yanga yeye ni Yanga, sio Yanga. Wana Yanga jitafuteni. Msikae na watu kwa kulazimisha. Mimi na mkiona mwajui masnichi wenu wa timu nifuateni, mimi nawajua wote. Mimi nimecheza mpira na Bongo Flava, kila anayekuja mimi namjua, huyu ni Yanga, huyu ni Simba, huyu ni wapi, mimi najua wote, nawajua. Na ni wanafiki ndio mmewajaza kwenye timu zenu. Mimi uzuri nawajua. Ndio maana mimi siumi na mimi ni shabiki wa Simba moja kwa moja. Na hata ukiingia kwenye Google ukiandika H Baba utaona Simba Sports Club. Nilitaka kuchezea Simba na bla zangu mimi kacheza Simba yetu Asman Chama Jumapili. Mimi nimeenda try Simba. Nimefanya majaribio pale trial yao, nimefanya nini fresh. Sasa leo nyinyi mkileta hayo mambo yenu kameenda kamerudi kameenda kamerudi kameenda kamerudi, haiwasaidii kitu chochote kwa sababu huo ni unafiki. Mimi mwenyewe shabiki wa Simba lakini siwi mnafiki. Kuna watu kimbelembele kama wao ndo wanajua Simba. Sisi tunakaga pembeni tu tunawaangalia. Kwa mwamba juzi alichokifanya ule ni unafiki. Yeye sio shabiki wa Yanga, atulie zake. Yanga amecheza mpira mzuri, amefunga magoli mazuri, pongezi kwao, big up kwa Yanga. Usihangaike seti sababu mle ndani kulikuwa kuna watu wengi, lakini yeye ameenda huwa na force, yani chumba cha nani kwa cha kuvalia ameshuka hadi chini. Watafuta clip. Sasa wewe na Yanga nani maarufu? Wewe unasema wewe ni maarufu. Haya, wewe na Aziz Ki nani maarufu? Kwa sababu ilibidi yeye aende kuchukua clip na kina Aziz Ki. Kwa hiyo yeye ni underground. Aziz njoo, yeye basi, jitahidi kidogo. Mara wakuja kudanganya mara si ameroa sijui imepigwa Qatar. Hivi wewe ni mzima kweli? Waarabu wanajua hiyo ngoma? Waarabu ache kujua poteza poteza tikisika tikisika poteza we. Hilo ndio linapigwa pale, hata Waarabu wanacheza. Yaani hilo lingepigwa pale Qatar, Waarabu wenyewe wangeruka. Asili kuja uzoe ngwangwa ngwangwa mkwaya. Ngwangwa ngwangwa hamna. Ngwangwa ungesa Alhabib. Unaona dude unaona mchezo nini? Kwa aache uongo. Yeye ndiye atakiwa alipe madeni ya Simba Platinum Dangote. Yeye ndiye atakiwa alipe. Kwa malipo ni hapa hapa duniani, zamu yake.
Okay, sasa hivi ameamua kuachia nyumba yake single, na kwa sababu mambo yamekuwa mengi kwenye masuala ya mahusiano akaamua kuona na mchuzi umepungua, single sasa hivi ndugu yetu amekuwa yuko single.
Hiyo single yeye ajitahidi, Mungu amjalie atafute kitanda kilicho single ili aweze kulala vizuri, asitusumbue sisi. Kwani yeye single yake sisi inatuhusu nini? Yeye ni mtu mzima, asidanganye watu. Hakuna msanii muongo kama yeye. Asidanganye watu, asipitie njia ambayo si sahihi. Yeye ni mtu mzima na ni mwanaume lijali. Usije kudanganya watu wakaamua kukaa single na wakati ni muongo. Wewe uko double tena double zaidi ya double. Usidanganye watu.
Okay, tumeona pia yeye ameamua kuchukua sasa clip ya dada yetu kwa sababu wewe ni kaka yako Diamond Platnumz na Esma ni dada yako. Ameamua kuchukua clip ya Esma ambayo alikuwa anajirekodi kwenye gari akasema huku ndiko nakomuumizia H Baba huku. Akaamua naye kuwaonyesha kwamba yeye ni mkubwa. Akaposti kwenye Instagram yake kwamba kushukuru kile Esma alichokifanya.
Sawa. Esma ni mtu wa watu. Esma anamsupport yule sababu anajua katolewa na kaka yake. Mdogo wake na Esma ndo kamtoa yule. Sasa wasipomsupport nani atamsikiliza? Sababu ngoma ilikuwa imebuma. Watu wasipomsupport wanaendelea kumsupport sababu bado ni mtoto wao. Anajitutumua tu uongo. Hilo ndio tatizo. Anajitutumua uongo. Lakini mimi nasikitika sana kuona kama sasa hivi anatoa kazi haziendi, kazi hazitembei. Mimi namuonea huruma kwa sababu hata ukiingia kwenye trending hayupo, unamkuta H Baba. Sasa mimi saa zingine mpaka namuonea huruma, yani yeye kwa nini anashindwa kufanya muziki mzuri? Yani wimbo aliotoa anazidiwa na ule wimbo ambao nimetoa mimi unaitwa Hatua kwa Hatua.
Wa Mama Samia umefanya vizuri, nimeenda nimetrendi sana mama. Wimbo wa Mama Samia umefanya vizuri sana kuliko hata ngoma zake za sasa hivi. Kwa ndugu zangu, mimi namuonea huruma pale amesupport. Alafu kingine nataka niwaibie siri. Kabla Diamond hajasafiri sababu hayupo, nilibahatika sababu nilikuwa naye karibu kidogo, na waibia tu siri. Unajua mimi saa zingine sipendi kukaa na kitu. Unajua H Baba, hata leo nimegusia kwenye page yangu ya Instagram. Nilibahatika kuona message ambayo amemtumia Simba. Msherewa, ambia bana Simba, kakangu alopita si ndwele, tugange ajayo, naomba tusameane. Kama kuna sehemu mimi nilikuuzi, nisamee. Naomba kama kuna nafasi nyingine ya kunifikiria, hebu nifikirie, mimi nataka nirudi hapo.
Yaani hii H unatoa, hii ni exclusive unajua hii H.
Mimi nimeweza Nyadundo anataka kurudi alipokuwa. Ana mtu akitanguliza, mtu mzima akitanguliza yalopita si ndwele tugange ajayo. Heshimu sana. Anataka kurudi. Kwa amepita kule kutoa, hajajibiwa. Na Simba akaniambia hii ni message leo ya 10. Anaomba kurudi. Sasa ni kijana wao, lakini Simba yuko busy, anafikiria anamrudishaje? Kama mtu alilipishwa milioni 600 akalia dunia nzima. Rayvanny kalipa B moja na point, hajalia hata dunia nzima. Kwa sababu kalipa kihalali na kalipishwa kihalali. Yeye alipiga kelele akatuzisha mpaka sisi wakina H Baba. Tukachuma zambi, Diamond nisamee. Mimi nichuma zambi ambazo hata sizijui. Nilipewa maneno ya uongo, uongo ulikuwa mwingi, unamuonea. Nikaja kusoma mkataba nikaona sisi ndio tunakuonea wewe. Ndio mimi nilikiri kwamba Diamond nisamee. Sikujua. Sasa na Mwamba alishajua anakosea, afu hana kiki, hata kiki wapi bila kumzungumzia Diamond. Kwa ameona bora nirudi tu kabisa. Kwa niliposoma zile message nilisikitika sana. Sasa Mwamba usipitie kwenye message, wewe njoo tu moja kwa moja. Saa zingine anaomba appointment na Bigi wakutane. Bigi ambaye niko busy sasa hivi, naandaa mabomu mapya. Afu niko busy na wasanii wakubwa duniani. Ushaelewa? Yaani kwa sababu sasa hivi Bigi adili tena sasa na wasanii wadogo wadogo kaacha. Anadili na manguli wa worldwide huko duniani. Kwa sasa nikamwangalia ndugu yangu, nikamwonea huruma. Sasa kikubwa tu nimwombe kwa Bigi. Bigi, mimi H Baba, ndugu yako. Najua mimi sasa hivi niko pale na saini yangu mimi ya WCB imeniletea matatizo sana makubwa. Watu wengi walinichukia wakasema, kwa nini H Baba ndo mmemsaini pale WCB? Kwa nini H Baba? Why H Baba? Kila mtu why H Baba? Naomba tu msameheni Nyadundo, mumrudishe pale aweze kusaini, awe msanii mpya tena kwa mara nyingine, aje upya kwa mara nyingine tena. Basi mumruhusu tu aweze kufanya kazi na WCB chama la wana. So, hana ujanja, kama kaanza kujitumisha message basi mrudisheni tu ndugu yangu, arudi tu pale. Hakuna kingine ndugu zangu. Hivyo tu. Msamehe bwana Simba, mtoto wanakwambia akenyea mkono wa kushoto unaosafisha tu. Mumsamehe ndugu zangu. Kaishajua makosa, kaishajikwaa. Wewe ndio Simba. Sasa atafanyaje? Kashindana na wewe kashindwa. Amerudi kwenye kupauka. Alafu na nice kodi imekaribia pale alipo. Kwa hiyo ana stress pale alipo. Kodi ya pale ni kubwa. Kwa hiyo ndugu yangu bwana Simba, msamehe kijana wako alijikwaa, ameomba kurudi. Uzuri sikai na kitu Simba, nisamehe, niliona message acha niseme.
Okay, tumeona pia sasa hivi ameanza kuwafollow watu. Amemfollow Esma Platnumz, amemfollow Rayvanny. Sasa hii huenda pia ndo anatengeneza system ya familia iweze kurudi kwa haraka.
Si ndio anataka kurudi? Ili urudi tunaanza dada mtu. Dada niombe ombe basi, yes. Sasa Esma na yeye sio mnafiki. Hawezi kumwombea msamaha kwa sababu yeye Esma yale hayamuhusu. Yule dada yetu yeye anafanya biashara zake na mambo yake hayamuhusu. Kamwambia kamuombe mwenyewe Bigi. Mimi uko sihusiki. Kwa hiyo ajishushe tu amtafute Bigi, au akiona kashindwa anitafute mimi. Anilipe kwanza hela zangu za attitude afu ndo nimwombee msamaha ili aweze kurudi pale WCB. Usinyenyee sehemu ambayo unajua sasa ndio maisha yako alipo. Rudi tu. Mimi naomba tu jamani, mumsamee, mumrudishe, hali yake ni mbaya, kodi imekaribia kule, mambo sio mazuri, ndio maana kaanza kupiga kelele. Oh, Ziki hela zangu, hela zako nini? Juzi umetangaza una hela nyingi. Kelele za nini? Alafu kama una hela nyingi lipa watu basi madeni yao. Mlipe H Baba. Kwa hiyo mimi bana, mimi naomba tu mumsamee, mumrudishe, anaomba. Uzuri mimi nimeona mwenyewe. Mumrudishe tu Nyadundo akae hapo.